Mtazamaji, wanasema kwamba ukiona vielea jua basi vimeundwa. Imebaki dakika 2 kabla ya saa 1 kamili kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ambapo kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 1:30 tutakuwa tunapeperusha matangazo ya moja kwa moja kutoka katika jiji la Nairobi. Na usisahau, baada ya taarifa za upeo, kama kawaida kila siku ya Jumanne kuna kipindi cha Ukumbi wa Siasa. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na kwenye upande wa pili tutakuwa na mtangazaji mwenza Elizabeth Mutuku ambaye amekita kambi katika kaunti ya Turkana. Elizabeth Mutuku, ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya.
Naam, kama ulivyosema Kirobi, nipo fiti, nipo shwari licha ya joto ambalo lipo katika kaunti hii ya 23, ni kaunti ya Turkana ambapo seneti imeandaa vikao vyake vinafahamika kama seneti mashinani. Ila katika ukumbi wa siasa nitakuwa nikiangazia utendakazi wa seneti. Je, wameafikia malengo ya Wakenya miaka hiyo ambayo wamekuwa wakihudumu? Kumbuka huu ni awamu ya 4. Je, wamefikia malengo ambayo Wakenya walitamani bunge la seneti litakuwepo? Na nitakuwa nikizungumza na kiongozi wa wachache katika bunge hili na ambaye ni seneta wa Kilifi, sio mwingine ila ni Stewart Madzayo, kusikia hayo na mengine mengi, na pia kumbuka siasa kidogo kuhusiana na muhula wa uongozi wa rais, endapo hayatabadilika tutakuwa tukisikia baadaye. Ninarejesha kwako Kirobi.
Na asante sana Elizabeth Mutuku akiwa katika kaunti ya Turkana ambapo atakuwa anafanya mazungumzo mwendo baadaye. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha nikuarifu tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Tume ya EACC yawataka wabunge kukoma kulemaza juhudi za kukabili ufisadi nchini.
Let us stop politicizing this. I've had my experience with the EACC. I've visited. I've written my statements. But if you have not done anything wrong, then you should not worry.
Hoja kumbandua gavana wa Nyamira Amos Nyaribo yawasilishwa katika bunge la kaunti hiyo.
We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution.
Akanichapa mpaka tukarudi huko, akaenda wakatoa shindano na tulienda tu naye na akasomea huyo sister, alikuwa Sister Julia, akamwambia mambo ya kuharibu mabibi za wenyewe hapa, mjue kitu yenye iliwaleta.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya hamasisho ya upangaji uzazi, tutakueleza kisa cha mwanamke ambaye amezuiwa na mumewe kupanga uzazi Kakamega. Mtazamaji, mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloyo. Nafuatilia matangazo kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live, kwenye Twitter ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imeahidi kuweka mikakati zaidi ya kukomesha visa vya ufisadi ambavyo vimekithiri nchini. Tume hiyo ikizindua mpango na mikakati ya miaka 5. Viongozi wa tume hiyo wamewataka wabunge waliowasilishwa miswada ya kusitisha adhabu kwa wafisadi kuiondoa bungeni mara moja. Mwige William anatuarifu mengi zaidi.
Yes.
Tume ya EACC imefungua ukurasa mpya wa kupambana na ufisadi baada ya kuzindua mpango wa kimkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2028. Akiongoza uzinduzi huo, waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi akitathmini vita dhidi ya ufisadi miaka 5 iliyopita, ameeleza changamoto za kupambana na ufisadi. Mudavadi amewarai baadhi ya wabunge akiwemo Geoffrey Ruku wa Mbeere Kaskazini na Peter Kaluma wa Homa Bay mjini kuondoa miswada ambayo tayari wameiwasilisha bungeni.
This is not to say I do not respect the independence of our government's branches. I recognize the substantial interdependence among them. Therefore, I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort.
Mswada wa kwanza ambao umefadhiliwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini unapendekeza kuondoa mashtaka ya ufisadi kuwa makosa ya jinai, na mswada wa pili uliofadhiliwa na mbunge wa Homa Bay unalenga kufuta kifungu cha sheria kinachowazuia wahusika wa ufisadi kuteuliwa katika ofisi za umma.
If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals With corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector.
We are going to go for those people who have used their offices or who are using their offices to steal Kenyans' resources. We are going to go for those people who are sometimes considered as small fish.
Uongozi wa EACC vilevile umetahadharisha kuhusu siasa dhidi ya tume hii, ikisema zinahujumu jukumu lake la kikatiba.
When a politician is being questioned, leave alone being arrested or being arrested or convicted, just being questioned about possibilities of engaging in corruption, that political party, right?
If you follow procedure, if you have followed the law, if you have operated within the rules, then you have nothing to worry about.
Mwenyekiti wa EACC ameweka bayana mwelekeo mpya wa taasisi hii kwa kulenga watu wenye ushawishi na wenye vyeo, akiahidi kuimarisha juhudi za kukabili ufisadi nchini. Mwige William, TV47.
Tukiachana na taarifa yake Mwige William, kwingineko ni kwamba bunge la kaunti ya Nyamira limepokea hoja ya kumng'atua gavana wake mamlakani kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa makosa mengine. Mwakilishi wa wadi ya Esise Josia Mangera ameorodhesha sababu 9 za nia ya kumng'atua gavana mamlakani zilizoungwa mkono na kufafanuliwa na Minda Riechi, kiongozi walio wachache katika bunge hilo. Mojawapo ya makosa hayo wanayomhusisha nayo gavana Nyaribo ni madai ya kukiuka katiba na matumizi mabaya ya ofisi, kushindwa kutoa taa mbovu za barabarani katika mji wa Nyamira na kupatikana kwa mwalimu wa chekechea anayepokea mshahara wa shilingi milioni 25.
Demands. We've done our bit as MCAs. We've tabled the motion before the County Assembly, and now the document that details all the grounds for the impeachment is a public document now. Any one of you can obtain a copy from the County Assembly. Any member of the public who wants to see the grounds we've put in that document can have access and have a look at it. You interrogate it also. We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution, abuse of office, or misconduct. So we are not doing this because of personal reasons with the governor, or we are not pushed from any quarter to do this. This is out of our own conscience as leaders, elected leaders, who represent thousands of voters who sent us here. We want Nyamira County to be the best county in this country. If there is anything that is going wrong, we must make noise. We must point it out.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo ya Mlima Kenya ambapo vuguvugu la Kamwene ambalo linatetea maslahi ya eneo la Mlima Kenya leo limeisuta serikali ya Kenya Kwanza likisema hatua za serikali ya Kenya Kwanza za hivi karibuni zinarejesha eneo hilo nyuma kibiashara, wakiapa kupigia upato mfumo wa mtu mmoja shilingi moja na kura moja. Vuguvugu la Kamwene litafika mahakamani wiki ijayo kutafuta amri ya koti ya kiwango cha ushuru ambacho serikali inafaa kutoza wafanyakazi. Viongozi hawa wakiongozwa na katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni na Martha Karua wanasema wakati umewadia eneo la Mlima Kenya kuchukua mwelekeo mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Duru zinasema Kamwene, ambayo inatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu uongozi wake mapema mwezi ujao, inatarajiwa kusimamisha mwaniaji wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
As Kamwene, we want to wake up and come together so that we can also articulate our issues and be able to say what we want to say politically, economically, socially, culturally. We have the cry on the issue of the cost of living. And when we cry, wengine wanasema msitupe mawe kwa serikali. Kama wewe uko na njaa, si mawe unatupa, ni chakula unaitisha. And as others are also saying that the cost of living is impossible in other places. It is also impossible within Mount Kenya region and wherever our people are.
You cannot talk about the cost of living in Kenya without talking about taxation.
Mimi kama wakili tumetengeneza petition inaenda bunge, inaenda kotini next week. And the petition is very clear. We want to set a constitutional limit as to how much money the government can come into your salary as direct taxation. Because this government has gotten to a point where they think they have a right over your salary.
Lakini ukiangalia vile tunaendelea katika mlima, ni kama vita imeachwa katika mlima wetu.
Kwa sasa mtazamaji, tunaelekea maeneo mengine ambapo wakazi kutoka mtaa mmoja wa kifahari eneo la Mtwapa katika kaunti ya Kilifi wamelalamikia kelele kutoka kwa klabu moja lililofunguliwa eneo hilo, hali inayokosesha usingizi, huku watoto wao pia wakikumbwa na wakati mgumu wa kusoma kuanzia mida ya saa 5 usiku. Klabu hii hutoa kelele kufuatia nyimbo na mdundo wa mziki. Wakazi hapa wakisema kuwa wanahangaika kulala, huku wanaomiliki hoteli wakikumbwa na hasara, kwani wateja wanahamia kwenda hoteli nyingine. Wakazi wameibua malalamishi kwa halmashauri ya kuhifadhi mazingira na vitengo vya usalama, ila hakuna hatua yoyote imechukuliwa tangu mwezi wa Julai mwaka huu.
Kama hapa kwangu ni karibu sana na hapo, unasikia sauti ndio iko juu, sasa hata mtoto anashindwa kufanya ile homework.
Siwezi kusikiza redio, siwezi kuangalia TV mimi mwenyewe. Na tumeshaongea kuhusu hilo jambo, tumeongea na managers wa hapo, lakini mpaka leo bado hakuna tofauti.
Ukiangalia hapa, like less than 200 meters away kuna shule ya bweni. Hii kelele inanifikia mimi na inafikia hiyo shule. Hawa wanafunzi wanaathirika.
Maisha yangu imeshikana kabisa kabisa, na tuwezi sema mtu kama mimi nikihamia hapa, nyumba ilikuwa hiyo kelele kulikuwa hakuna, hii nyumba ilikuwa haijajengwa, kwa hivyo sijakuja nikapata kelele, wao ndo wamekuja wakatupata. So kulala ni shida.
Inaenda ikiongezeka saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka hapo saa 10. Sasa ndo inaanza kurudi kidogo chini saa 11. Hata saa zingine huenda mpaka saa 12 wakati wa weekend.
Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa leo ikiwa ni siku ya upangaji uzazi. Upangaji uzazi ni swala ambalo familia nyingi zimekumbatia kuhakikisha kwamba zinapata idadi ya watoto wanaoweza kuwalea. Lakini baadhi ya jamii humu nchini watoto ni ishara ya mali, na wanawake eneo hilo wanalazimishwa kuzaa watoto wengi kufanikisha hilo. Mwanahabari wetu Violet Auma amezungumza na baadhi ya kina mama katika eneo la Navakholo katika kaunti ya Kakamega, na kama anavyotuarifu ni kwamba wanawake eneo hilo wanapitia changamoto kupanga uzazi, kwani mila na desturi eneo hilo zimepiga marufuku hilo, huku watoto wakiaminika kuwa mali.
Safari yetu eneo la Navakholo inatufikisha kwake Gentrix Wekesa. Tunamkuta akianika maharagwe. Maharagwe yenyewe ni mengi, ila pia watoto wake ni wengi. Msimu huu amepata angalau mavuno ya heri. Namna alivyo na midomo mingi ya kulisha, pia ni mwingi wa fikra kuhusu uamuzi wa kibinafsi unaomtatiza. Usilolijua ni kuwa Gentrix ambaye ana umri wa miaka 30 anatarajia mwanawe wa 11 akiwa na ujauzito wa miezi 3.
Hao watoto ni mwaka moja, huwa namaliza mwaka nina pole nikianza tu kwenda period mwaka moja mwingine, mwaka ikipita mwingine. Hata sasa niko na mimba miezi 3.
Cha kusikitisha zaidi, ametaka kupanga uzazi, ila suala hili humkera mmewe kila wakati anapomtajia.
Sasa naye akasema kama hautaki kuzaa hapa watoto usinioleke. Nikajaribu kumuelezea vile maisha inaendelea, akakataa. Nikaenda hata hospitali nikauliza sister. Sister akasema tu weka tu uone kama atakufukuza. Hakika nikaweka shindano ya miaka 3. Vile nilikuja na akasema nini hii yenye wameweka hapa? Mimi nikamwambia mzee, hata basi nitazaa tu watoto lakini wacha hao wakue kitoko, sababu ninatafuta kwa nguvu zangu na kusaa kila wakati nitaisha nguvu. Akanichapa mpaka tukarudi huko, akaenda wakatoa shindano na tulienda tu naye na akasomea huyo sister, alikuwa Sister Julia. Akamwambia mambo ya kuharibu mabibi za wenyewe hapa, mjue kitu yenye iliwaleta. Sasa nikaamua tu acha nimsalie vile anataka.
Na hata alipojaribu kutumia mbinu aliyoshauriwa ya kupanga uzazi akaishia kujuta.
Nikakuchako na trust siku ingine akarusha kwa choo. Akasema hiyo hapana. Akasema hakuna mahali nitaenda, wacha nivumilie tu.
Lakini mbona jamii ya Banyala kupuuzilia mbali upangaji uzazi?
Niko na watoto 20. Hii mambo ya mabibi kupanga uzazi hatutaki. Nataka tu aongeze.
Ukikosa watoto wanakucheka. Bora afikishe tu yenye nataka. Akifikisha kama 22.
Mila na tamaduni za eneo hili ni mzigo ambao akina mama wamezidi kubebeshwa, baadhi wakilazimika kutafuta huduma za upangaji uzazi kisiri.
Sasa kulingana na kimila, at least ukuwe na watoto 12 ndio wataona umefanya kitu.
Wahudumu wa afya wamekiri kuwepo changamoto ya mtazamo eneo hili kuhusu swala la upangaji uzazi katika jamii hii.
Wamama wengi huwa wanarudi, akifika anakuambia sister, nimejiiba tu kutoka nyumbani, mzee ameenda kazi, tafadhali nidunge tu ya miezi 3 na usiniandikie mahali, niambie tu siku ya kurudi, halafu nitaishika kwa kichwa ama naenda kusave kwa simu. Lakini hataki kuenda nyumbani na karatasi imeandikwa, kwa sababu wanasema wazee wanatafuta mpaka ndani ya manguo, na akipata ni kuchapwa ama afukuzwe. Halafu wengine wenye tunawekea ya 5 years, kuna mwingine alifika nyumbani, mzee alipata iko, alichomoa na mikono hizo rods 2. Mama alirudi kama zimechomolewa na akasema tafadhali mnidunge ya miezi 3 kwa sababu hiyo hatajua kama iko.
Wahudumu hawa wanaendelea na hamasa miongoni mwa akina mama wanaofika hospitalini kujifungua, ambapo 50% ya akina mama hao angalau hutoka hospitalini na mbinu mwafaka ya kupanga uzazi.
But there are some who come back after, that is at 6 weeks, wakileta watoto wachanjwe shindano ya kwanza. Most of them wanachukua a method.
Violet Auma, TV47, Kakamega.
Asante sana mwanahabari wetu Violet Auma kwa kuangazia taarifa hiyo. Kwa sasa mtazamaji utaipata kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa wacha tuchukua pumziko mafupi kisha tunarejea na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali. Na mtazamaji, kwa sasa tunaingia michezoni na ambapo timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets imefuzu katika raundi ya pili ya michuano ya kufuzu kombe la bara Afrika ya kinadada baada ya kushinda mechi yake ya marudio dhidi ya Cameroon kwa mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti ugani Nyayo. Harambee Starlets ilihitajika kufunga bao moja au zaidi ili kupiga hatua katika mashindano hayo baada ya kupoteza mechi yake ya raundi ya kwanza dhidi ya Cameroon wiki iliyopita.
Ila ikapata afueni kutokana na bao alilofunga Cynthia Shilwatso katika dakika ya 75. Mechi hiyo iliisha bao 1-0 katika muda wa kawaida, huku matokeo ya jumla yakiwa bao 1-1 na kulazimisha mechi hiyo kuelekea kwenye safu ya penalti ili kutambua mshindi. Harambee Starlets sasa inatarajiwa kuchuana na Botswana katika raundi ya pili ya michuano ya kufuzu dimba hilo la WAFCON. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba klabu ya soka ya Dandora Youth FC inayoshiriki katika ligi ya Division 1 nchini imepigwa jeki kifedha baada ya ufadhili wake kutoka kwa kampuni ya ndege nchini ya Skywards Express yenye thamani ya shilingi milioni 8.8 kuendelezwa Jumanne mchana. Ufadhili huo wa muda wa miaka miwili utatumika kufanikisha usafiri wa klabu hiyo pamoja na kukamilisha mahitaji mengine ya kifedha ya klabu hiyo inayolenga kupanda ngazi katika ligi ya NSL msimu ujao. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ufadhili huo kwenye uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi, nahodha wa Dandora Youth FC Brian Chege alionyesha kufurahishwa kwao na ufadhili huo, akisema kuwa watajikakamua zaidi msimu huu ili kushinda mechi zao zote. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kampuni ya Skywards Express Airlines Mohamed Abdi alisema kuwa lengo lao kuu ni kuwasaidia vijana nchini kukuza talanta yao ili kujiepusha na upotovu wa maadili.
Having the renewal of the sponsorship, I think, is one of the greatest things for any club, not only for Dandora Youth, but any other club in the world. And of course, coming from Dandora, this is always a big thing because, of course, of the background of where we come from. So, of course, it will improve our facilities, it will improve, of course, our performance, and it's a joy every time we come in this office. To whom much is given, much is expected. So it's not a pressure. For us, I think it's the best thing because we don't go for matches to lose. Of course, we go for win every time we show up. So I don't think it will bring any kind of pressure. Of course, from us or from the sponsorship, I don't think they put money where there's no value. And of course, whatever value we give them will be no less than winning.
You support a youth team. First of all, the first thing you do is you keep these young people busy. You keep them off the streets. If you don't keep these kids off the streets, you know the rate of crime will increase in the community. So that is just one of the advantages. Other than that, it is healthy also to play sports. Yeah, it nurtures kids, it makes them professional footballers, it makes them active, it keeps them healthy.